Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ushoga, usagaji na kutukana matusi mithili ya bomu ya nyuklia sio maadili yetu na desturi ya Mtanzania, lakini vitendo hivyo vimekithiri katika mitandao yetu ya kijamii. Kwa mfano, wapo mashoga maarufu wanajitangaza katika mitandao yetu ya kijamii, sio utamaduni wa Kitanzania. Kwa mfano, kuna mtu mmoja maarufu anaitwa James Delicious. Matusi, Mheshimiwa Spika, kuna vikundi vya matusi kabisa katika mitandao ya kijamii. Mfano, kuna timu Wema, kuna timu Zari, kuna timu Diamond, kuna timu Shilole. Hao wamekuwa wakitukana matusi katika mitandao ya kijamii. Je, nini kauli ya serikali kutokana na hili, kwa sababu linachangia kwa kiwango kikubwa sana kuharibu maadili na utamaduni wa Kitanzania?
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Mwakyembe, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Pamoja na majibu mazuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Goodluck Mlinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tulitunga sheria ya EPOCA mwaka 2010 lakini tulikosa kanuni za kuweza kubana hasa maudhui upande wa mitandao. Tumeshatunga hizo kanuni na sasa hivi hizo kanuni zimeanza kufanya kazi. Naomba nitoe taarifa kwa waheshimiwa wabunge kwamba kuna baadhi ya wasanii wetu ambao walianza kufanya uhuni uhuni ndani ya mitandao. Jana tumeweza kumkamata mwanamuziki nyota Tanzania Diamond, tumemfikisha polisi na anahojiwa kutokana na picha zilizozungusha. Vile vile imebidi hata binti NANDY naye apelekwe polisi kuhojiwa. Tunaangalia namna ya kuwapeleka mahakamani. Naomba nitoe wito kwa vijana wote nchini. Mitandao sio kokoro la kupeleka uchafu wote ambao umezuiwa na sheria zingine. Hii nchi na utamaduni wake, tunahitaji kulinda kizazi cha leo, cha kesho na kesho kutwa cha taifa hili. Asante.